This is special for you.
Shukrani zangu nyingi zikufikia wewe ambaye unatazama Special 4 U TV. Bana, haya ni maswali magumu yaliyoulizwa kutoka kwa majaji. Waliuliza maloya wale ambao wanasimama pale mahakamani kuweza kujibu maswali ya Azimio. So hawa maloya wameweza kupatiwa maswali machache, maswali ambayo yanaonekana ni magumu kabisa.
Kwanza kabisa jina langu naitwa Jack Special kutokea Special 4 U TV. Mcheck katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special_1. Ukinicheck pale mambo yanakuwa fiti, ukinifollow inakuwa ngori ngori, au sio? That is.
So maswali magumu ya majaji wa mahakama ya juu kwa mawakili. Swali la kwanza ni A. Nitakuwa nikiongea swali na weka na ufafanuzi. Swali A linauliza kwa nini mwenyekiti aliona inafaa kuwagawia makamishna kazi za ndani na kuacha kazi ile kuu ya IEBC kwa mkurugenzi mtendaji ili asimamie? Hilo ni swali ambalo liliulizwa. Unajua kuna time ilifika wale baadhi ya makamishnas wakagawanyiwa kazi, wakaambiwa hizi kazi ndio mnatakiwa kufanya na hii kazi mwachieni mkurugenzi wa IEBC, mkurugenzi mtendaji. Lakini swali B ni kwamba kwa nini walipangiwa majukumu mengine kinyume na mamlaka yao ya kikatiba? Sasa kulingana na lilo swali la kwanza kwamba walipangiwa kwamba wasifanye mamlaka fulani, wamwachie mtu mzima baba lao, au sio? Alafu wenyewe wakafanya mambo mengine. Ni kwa nini? Na katiba ilikuwa inawaruhusu wao pia kufanya hayo ambayo yaliyokuwa yanafanywa na mkurugenzi mtendaji. Swali C ama C linasema kwa nini mwenyekiti hakuwaambia Wakenya hasa kilichotokea kwamba tulifanya uchaguzi na tuna matokeo haya, lakini tuna sauti tofauti na hii ndio sababu wanapinga. Yaani kwamba uchaguzi ulifanyika na matokeo yakapatikana, lakini wao wamekuja na kitu kingine, watazungumza kitu kingine tofauti na kile ambacho walichonacho, tofauti na matokeo ambayo wako nayo. Hicho ndicho kinachomaanishwa hapo katika swali hilo. Lakini swali D, mbona hakuwaeleza Wakenya walikokwenda makamishna wengine alipokuwa akitoa tangazo hilo? Wakati Chebukati anamtangaza Rais elect William Samoei Ruto kwamba ndiye president wa Kenya na ndiye aliyeshinda uchaguzi mkuu wa 2022, kwa nini hakuweza kuwaambia watu kwanza kwamba kuna makamishna wanne wameweza kujitoa? Je, wamekwenda wapi? Alitakiwa waambie bwana, tumetofautiana na hiki na hiki. Kama tunavyojua Francis Wanderi, Juliana Cherera, Masiti na mwingine waliamua kujitoa, waliondoka pale na kuamua kwenda Serena, wakasema wao hawahusiki na matokeo yale yatakayotangazwa. Kwa nini Chebukati hakuwaambia watu kwamba kilichotokea ni hiki, tulikosana, tulishindwana kuelewana na wao wakaenda huko? Hilo ndilo swali linalomaanisha. Lakini swali hili linasema kwa nini utiririshaji wa moja kwa moja ulisimamishwa? Yani unajua matokeo yalikuwa yanawekwa kwa TV, yanatokeza tu, yanaonekana taa, huyu kashinda huyu, huyu kashinda huyu, kapata kura hizi, huyu kapata kura hizi, matokeo yalivyokuwa yanakwenda hivyo. Lakini ilifikia time tu wakaamua kusitisha. Ndo swali linaulizwa, ilikuwaje? Na unajua katika kile ambacho watu wengi walijiuliza maswali, walisema kwamba akaunti ya IEBC ama ile website yao iliweza kuwa hacked. Kama site ilikuwa hacked means matokeo yalikuwa ama kura zilikuwa zinaibiwa, ndio maana IEBC wakaamua kusitisha. Sasa ndo swali limeulizwa na majaji kwamba kama matokeo yalikuwa yako sawa na kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, kwa nini utiririshaji ule, yani muonekano wa yale matokeo yaliyokuwa yanapelekwa pale, kwa nini yalisitishwa? Lakini bila kupoteza wakati, swali F linasema je, form 34AS katika hati ya kiapo cha walalamikaji zilipigwa picha gani? Najua zile fomu ambazo zilikuwa pale zilikuwa na picha gani? Wengi wanasema kwamba zilikuwa Photoshop, hazikukuwa fomu halisi, ni zilizotengenezwa. Lakini Jaji Philomena Mwilu yeye akauliza, fafanua ni nini jukumu la kikatiba la kamishna 6 chini ya ibara ya 140 ya katiba, juxtapose nafasi yao dhidi ya ile ya sekretarieti na mwenyekiti. Inatakiwa ifafanuliwe kulingana na katiba ya ibara ya 140. Je, ibara hiyo inasema nini? Inasema hivi, number 1, a person may file a petition in the Supreme Court to challenge the election of the president-elect within 7 days after the date of the declaration of the results of the presidential election. 2, within 14 days after the filing of a petition under the clause 1, the Supreme Court shall hear and determine the petition and its decision shall be final. Number 3, if the Supreme Court determines the election of the president-elect to be invalid, a fresh election shall be held within 60 days after the determination. Ikiwa na maana kwamba moja, mtu anaweza kuwasilisha ombi katika mahakama ya juu kupinga uchaguzi wa rais mteule ndani ya siku 7 baada ya tarehe ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais. Mbili, ndani ya siku 14 baada ya kuwasilishwa kwa shauri chini ya ibara ya kwanza, mahakama ya juu itasikiliza na kuamua ombi hilo na uamuzi wake utakuwa wa mwisho. Tatu, iwapo mahakama ya juu itaamua uchaguzi wa rais mteule kuwa batili, uchaguzi mpya utafanywa ndani ya siku 60 baada ya uamuzi huo. Hicho ndicho ambacho nimeweza kukijibu ama nimeweza kukizungumza katika swali hilo ambalo liliulizwa. Hicho ndicho nimeweza kukuletea kutokana na swali lililoulizwa katika swali C. Je, kuondoka kwao kuna maanisha chochote chini ya kifungu cha ibara ya 140 ikiwa inafanya kwa nini? Swali D. Je, kuahirishwa kwa maeneo 8 ya uchaguzi kuliathiri kura za urais pekee? Je, uchaguzi uliofuata umerejesha matokeo tofauti kwa waliojitokeza? Kama wapo, kwa namna gani? Si unajua kuna sehemu kama Mombasa, Kakamega na maeneo mengine uchaguzi uliahirishwa, hasa uchaguzi wa magavana nini uliahirishwa. Sasa ndo anauliza kama uliathiri na kama wale watu walijitokeza tena na wengine hawakujitokeza. Sasa je, kuna matokeo yote yaliyokuwa ni tofauti? Lakini hii inasema, je, IEBC inafaa kufanya nini wakati hakuna mawakala wa wagombeaji, kwani kifungu cha 81 kinaweka mzigo wa kuhakikisha kuwa tuna uchaguzi wa haki na huru katika IEBC. Lakini swali F linasema kwamba je, ni nafasi gani ya kuchukuliwa na tume katika mgogoro wa uchaguzi? Lakini swali G linasema, je, kazi ya makamishna 7 ni nini? Swali H ni je, ni nafasi ya kuchukuliwa na chama chochote au upande wowote kama IEBC ikiwa watachukua msimamo kama walivyofanya katika kesi hii, mahakama inafanya nini? Na I inasema niambie IEBC inapaswa kufanya nini? Kwa upande mmoja walikuwa wakiambiwa wafanye haraka, bado walikuwa na siku nyingine. Jaji mwingine ni Jaji William Ouko, anasema A, kura iliyopotea ni nini na inasambazwa vipi kwa kaunti? Na B, je, kuna matukio ambapo mpiga kura alitembea katika kituo cha kupigia kura alimpigia kura mgombea mmoja na si wengine? C, je, Wafula Chebukati aliteuliwa kuwa wakala wa uchaguzi wa urais na tume au alikuwa msimamizi wa uchaguzi wa kitaifa katika wadhifa wake kama mwenyekiti wa tume hiyo? D inasema kwa kuchukuliwa daftari la mwongozo lilitumika, unaweza kusema ni nambari gani halisi katika vituo vya kupigia kura? B, kwa nini Chebukati alikuwa na haraka ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais ilhali alikuwa na siku ya ziada ya kufanya hivyo, kisha kufikia makamishna wengine kufikia mwafaka na kushughulikia kuhusu matokeo kutoka maeneo bunge 27? Bana, ni maswali mengi sana, nikisema niyazungumze hapa ni hatari tupu.
Kimechompata Chebukati mtu wangu. Miniishie hapo tu. Wananiita J Special Jack Special kutokea Special 4 U TV. Asante sana, hadi wakati mwingine. Usisahau kunifollow katika ukurasa wa Instagram. Kusubscribe ni muhimu sana mtu wangu, au sio? Fresh yani.